Mwano. Maandalizi ya mkutano wa wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC unaotarajiwa kufanyika mjini Arusha yamekamilika, huku wajumbe mbalimbali wakifanya mikutano ikiwemo baraza la mawaziri wa jumuiya hiyo. Baadhi ya mashirika yanayojihusisha na masuala ya sheria yanakutana pia huko Arusha, ambapo afisa mtendaji mkuu wa chama cha wanasheria Afrika PALU Donald Deya amesema lengo la kukutana ni kuzungumzia mgogoro wa Burundi na kuandaa maoni na mapendekezo ambayo yatawasilishwa kwa marais wa EAC ili watoe hatma ya mgogoro huo. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Wadau wa masuala ya sheria toka katika nchi mbalimbali za Afrika ambao wamekutana jijini Arusha kuzungumzia masuala mbalimbali ikiwemo mgogoro wa Burundi kwa lengo la kukusanya maoni ili waweze kuyawasilisha kwenye mkutano wa marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Afisa mtendaji mkuu wa chama cha wanasheria wa Afrika Donald Deya amesema wao walishafanya hatua mbalimbali ya kutatua mgogoro wa Burundi, hivyo kwa sasa wamekutana ili kujadiliana namna ya kushawishi viongozi wakuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanaotarajia kukutana Machi 2.
Hatua mbalimbali tumechukua, zingine kidogo zimesaidia ajenda, zimesukuma njia mbalimbali ya kujaribu kutatua mgogoro uliko Burundi, lakini mgogoro haujaisha. Kwa hivyo kwa sasa tulivyoona kwamba viongozi wa jumuiya watakuja kukutana hapa Arusha Jumatano, tukasema basi tukutane tujaribu kupashana mawazo ili tujaribu kulainisha mapendekezo na maombi ambao tunaweza kuwapelekea viongozi wetu ili wachukue hatua kamili na hatua mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia ndugu zetu kutoka Burundi kumaliza mgogoro wao na kurudi katika mfumo wa amani na demokrasia na maendeleo.
Afisa programu wa shirika la wanasheria wa Afrika Mashariki Humphrey Mtui ambaye ameshauri nchi ya Burundi kutatua matatizo yake.
Basi watumie miundo yao ya ndani kuhakikisha kwamba wanatatua matatizo yao kwa amani na kuhakikisha kwamba wananchi wao wanaishi kwa amani na wanaenjoy maisha yao yote.
Februari 28, waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa, Balozi Augustine Mahiga alieleza kuwa maandalizi ya mkutano wa wakuu wa nchi wanachama yamekamilika na marais wa nchi zote wamethibitisha kushiriki mkutano huo ambao Tanzania ndio mwenyeji wa mkutano utakaoongozwa na Rais Dr. John Magufuli ambaye ndiye mwenyekiti.
Ataanza kuwapokea wenzake, yeye ndio mwenyeji wao, na marais wote wanne wamethibitisha kwamba watakuja tayari kwa mkutano wa viongozi wote wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao maandalizi yake yameanza siku tatu zilizopita, na mkutano wenyewe wa viongozi wote watano, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, utafanyika tarehe 2 hapa Arusha.
Machi 1, wageni mbalimbali wakiwemo marais wanatarajia kuanza kuwasili. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.